Kuwekea kikwazo yeye, maanake mtu mjinga mjinga yoyote akitaka kujifanya yuko na wewe, yeye anamalizana naye.
Ndio.
Kwa maana yake ni kwamba kimsingi kwa takriban miaka karibu 50, sawa, Iran ilikuwa ni kama imetengwa, Ila sasa kutengwa kwa Iran ambako mimi pia nimekupenda kumemfanya ametengeneza dhana ya kujitegemea.
Ndio, ndio. Kujitegemea.
Brother, hao jamaa technologically, yani jamaa kwenye eneo la teknolojia na masuala mengine bana, wako vizuri, wako vizuri, Umenipata?
katika kila eneo, katika kila eneo.
Kwa maana yake ni kwamba kule kutengwa kumemsaidia sana, ambapo sasa ndo najaribu, unatamani kama vile na nyie kama mtengwe hivi.
Oh, KP, KP sasa wanataka kukanyaga red zone.
Sende huko, sende huko, eh?
Red zone hapana.
Kwamba sisi tukitengwa pia itatusaidia.
Siza, msiombee kutengwa nyewe.
No, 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 no. Kwani unafikiri mtoto, hata mtoto kwenye nyumba
Kwani msijitenge tu wenyewe yani mpaka mtengwe?
hakujitenga, hamwezi kujitenga mpaka hiyo, mpaka ushikishwe adabu.
Oh.
Eh.
Lakini KP,
Unajua hata mtoto ndani ya nyumba anapokuwa, kwa mfano mtoto ambaye anakuja kutoka ile, yani kutoka kwa mtoto wa mjomba nani,
Hivi Siza, huyu KP mnaishi naye vipi?
ni kwa tabu kwa sababu KP, nikuulize, kwa Afrika tunayoizungumzia hivi kweli shida zote tulizonazo unataka kutuambia hatujashika adabu kiasi cha akili kuingia kichwani?
mtanielewa. Hatujashika adabu,
Pita Kongo pale, mimi nimeenda Kongo mara kadhaa.
hatujashika adabu, hatujashika
Pita Kongo pale uangalie maisha ambayo watu wanaishi.
adabu kwa sababu bado kuna wachache wanaonufaika, unanielewa? Kwa sababu ile mirija si bado ipo mpaka ikatike.
Ipo.
Ikikatika ile tuumie wote, tuanze moja.
Sasa namna ya
Afrika ianze moja, yaani Afrika ianze kuangalia talents zilizopo ndani, ianze kuangalia rasilimali zilizoko ndani na kuzitumia, ingawa mnaweza mkatengwa hivyo mkajikuta wenye nguvu wakachukua wao.
Ndio shida hiyo, yaani namna ya kukata mfumo wa mirija, kuukata kabisa, itakuwa kazi sana, lakini
Unajua hata China unayoiona Siza,
ndio
China pia kuna namna alipitia pitia mambo mengi sana, umenielewa eh?
sio namna. Mchina alitengwa balaa.
Tengwa. Ndio maana unaona, ndio maana nakwambia hivi, mkitengwa pakiwa ikiwa kushoto hamna, kulia hamna, akili inachaji.
Lakini sasa kwa uendeshaji wa nchi, ukisema huo mfumo wa kutengwa, disconnection, unaweza ukapelekea watu wengi wakafa wakati huo wa mpito, kwa sababu
Lakini ina uzuri wake.
watu kufa,
No, unajua hii Marekani ambayo tunaizungumza ndo sacrifice zenye hii Marekani ambayo tunaizungumza leo, huo unajua wamepitia si kitu kizuri, lakini kuna mambo mengi waliyapitia yaliyokuja kuwa shape wakawa hivi, kwa sababu kuna wakati unakaa, mimi najua kuna mtu anajiuliza, kwani huyu kaka mkubwa leo ambao yuko hivi ilikuwa kwaje?
watu kufa wakati wa mpito.
Kwa sababu yeye aliwahi kutawaliwa,
Afrika
lakini yeye ilikuwa kwaje mpaka ametoka amejiweza, amejipata yuko hivi?
inachohitaji hata sio kutengwa wala kujitenga. Afrika inachohitaji, inahitaji iwe ipate uongozi ule ambao wa uongozi, maana sio utawala, ipate uongozi ambao wananchi ndio wameamua, wananchi wameamua huu ndio uongozi wetu, na uongozi huo consistently uwe kwenye mtiririko wa kufanya maamuzi na kuongoza nchi pasipo shocks.
Hakuna nchi Afrika, hakuna nchi Afrika ambayo haifanyi hivi.
Kuna mfano wa nchi hiyo. Actually na mimi nataka kuuliza hiyo. Kuna mfano wa nchi hiyo?
Ziko nchi ambazo zinafanya vizuri. Botswana inafanya vizuri sana. Botswana ni super super super, wanafanya vizuri sana kwa sababu consistency ndio imewasaidia. Niseme Tanzania kwa mfano, kuna vitu Tanzania tulivianza wakati wa Mwalimu, ujamaa na kujitegemea. Ondoa neno ujamaa, liache neno kujitegemea. Tulianza kujitegemea KP, watu tulikuwa tunavaa hapa nguo, maana ndio kuanza kujitegemea. Wewe umesema lazima mwanze kwa ugumu.
Yeah. Ndio.
Tulikuwa tunavaa nguo hapa, utafikiri tumevaa uniform, kwa sababu zimetoka canvas, zimetoka kiwanda hicho hicho. Kwa hiyo huwezi kuchagua sana kwamba unataka ya material ya aina nyingine, material inayopatikana ndio hiyo, lakini si tulivaa, tungeendelea ile, tungeboresha sasa, tungeboresha viwango, sio tungeboresha viwango, tukakatisha.
Tungeendelea hiyo ndio yani vibaya sana. Yes. Nani alikatisha?
Nimesema consistency haipo. Kwa hiyo Mwalimu kabla hajafariki 99 aliuliza, jamani, hata mambo mazuri tuliyokuwa tumeanzisha Na yenyewe mnayaondoa. Sasa itakuwa nchi gani?
Anamuuliza nani?
Hapo
Alikuwa anawauliza wadogo zake.
Anamuuliza
Kaka alikuwa anawauliza wadogo zake.
Wadogo zake mpaka kawaleta yeye. Alikuwa na uwezo wa kupiga, yani kuhandpick kusema wewe wewe, alikuwa na uwezo huo. Kwa sababu wakati mwingine pia hata mwalimu pia angekuwa anaulizwa.
Baadaye kidogo, miaka michache tu hapa juzi juzi, tulipata kiongozi hapa akatuambia kwamba fungeni vibwebwe, ndege inataka kupaa na kutakuwa na misukosuko ambayo lazima mvumilie. Bwana, tukaanza hapa kukusanya kodi. Tuliambiwa na wakaka hawa wanaotuongoza, tuliambiwa kodi makusanyo yake yalianza kutimiza bajeti ya Tanzania. Si tuliambiwa hivyo? Tuliambiwa misaada na mikopo tulikuwa tumesimama, tuliacha. Of course tunajua kwamba haitukusimama kabisa, lakini kiwango cha makusanyo yetu na mikopo kilikuwa kimepanda. Alafu kuvuja ile mabomba yanayovujisha maji, mabomba yanayovujisha maji, maji sio maji, maji fedha, yalizibwa kiwango kikubwa.
Tulianza kuyaziba,
Huyu kiongozi alituambia ukila pesa yangu utaitapika. Sasa consistency sijui tunaendelea nayo, maana hiyo sio miaka mingi iliyopita. Sijui kama tunaendelea nayo. Mimi nikiuliza tunaendelea na utaratibu ule au la, sijui, kiasi kwamba tumerudi kule kule tena kwenye utegemezi. Sasa nadhani consistency ndiyo jambo ambalo tumelikosa Afrika, na hili tusipolishughulikia kuiona kuipata hali kama ile ya Iran itatuchukua karne na karne zijazo.
Karne nyingi sana.
Ya, lakini Iran niwaambieni, mfumo wao uko vizuri. Bunge, spika wa bunge la Iran alikuwa anaongoza utaratibu wa juzi kupata baraza la watu watatu litakaloongoza Iran wakati huu ambapo kiongozi wao mkuu ameuliwa na hakuwa huyo, maanake maspika wetu Afrika angeweza kuwa anatamani yeye mwenyewe ndio awe achukue awe mbadala wa kiongozi aliyeuawa, lakini huyo spika aliongoza kwa uadilifu. Wamekwisha patikana hao watatu. Tunaye rais wa Iran ni mmoja kati ya wajumbe wa baraza lile linaloongoza kwa mpito. Halafu tunaye jaji mkuu, equivalent wa jaji mkuu wa hapa. Alafu tunaye cleric, labda mwanadini, kwa sababu pale ni nchi ya Kiislamu. Kuna sheikh mmoja ambaye naye ndio ameaminika kwamba atakuwa kwenye hilo baraza la kuiongoza Iran kwa kipindi cha mpito. Nasema uadilifu wa namna hiyo wa kwamba wewe kama ni spika, katiba inasema kukitokea bahati mbaya kiongozi akawa amefariki, uongoze utaratibu wa kumpata atakayechukua nafasi. Usiwe na tamaa ya kwamba sasa ushikwapo shikamana, ngoja nichukue mimi mwenyewe. Hilo linatushinda sana Afrika, na namuomba Mwenyezi Mungu atupulizie roho ya kufanya roho ambayo ina ubinafsi pungufu kuliko ubinafsi wa leo.
Mimi kaka Deus hujajibu swali langu. Kwa nini Waafrika tunaonekana tuna ubinafsi zaidi tukishika nafasi za uongozi kuliko wenzetu? Yani msingi wa hiyo imetokea wapi? Ni tamaduni zetu? Ni kwamba wenzetu wameshika sana dini kuliko sisi? Yani hiyo imetokea wapi hiyo?
Hiyo nadhani muunganiko wa sababu. Sababu kwa haraka haraka tatu. Moja, yule anayetakiwa kumulika amelegalega kwenye kazi ya kumulika. Nani mmulikaji? Mwananchi. Mwananchi wa Afrika ameachia. Ni utamaduni wa Waafrika kutojali mambo yao. Kwa hiyo ukiwa hamjali mambo yenu, basi wanatokea watu wanaoweza kuendesha wanavyotaka wao.
Okay.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, nadhani kwamba mifumo yetu ya uwajibikaji, ndugu zangu niwaambieni, haipo. Mifumo yetu ya uwajibikaji imeharibiwa. Niwape mfumo mmoja wa uwajibikaji Tanzania kwa mfano.
Ndio.
Katiba ya Tanzania. Katiba ya Tanzania, wakati tunapata uhuru, Mwingereza alitutungia katiba kwenye bunge la Uingereza. Akatuletea kwa sababu anataka ashushe bendera ya Mwingereza ya mkoloni, atupandishe bendera yetu. Kwa hiyo asingeweza kuondoka bila kutuachia pa kuanzia. Kwa hiyo ilitungwa katiba mwaka 61 kule Uingereza, ikaletwa, ikasafirishwa, tukakabidhiwa sisi hapa Ili tuitumie itakaposhuka bendera ya Uingereza. Katiba ile ilikuwa na mambo kama 16 super, yani yangekuwepo leo tungekuwa tunashangilia. Uhuru ulipopatikana, wale wawajibikaji wanaowajibika kisawasawa wakawa wamepungua, tukaanza kuyanyofoa yale mambo. Kwa mfano mtu anaitwa rais, mtu anaitwa rais,
Na hiyo ni unazungumzia mwaka gani? Maana ukizungumzia uhuru.
61, 61, lakini 62.
Kwa hiyo waliotengeneza misingi ya taifa walianza kufanya makosa.
Oh, ndio kabisa kabisa, nakubaliana na wewe. Ni kwamba muda wote, miaka yote kuna makosa yamefanyika.
Mambo haya hayazungumzwi? Sababu unajua kweli huku juu ni matokeo ya chini.
Juu ni matokeo ya chini tangu mwanzo.
Kwa nini haizungumzwi?
Kwa mfano, kosa kubwa, aliyefanya kosa kubwa kabisa la kuinyofoa katiba yetu, vipengele vinavyohusu uwajibikaji wa mtu tunayemkabidhi madaraka ya rais, ilikuwa ni uongozi wa kwanza wa nchi yetu, uongozi wa baba wa taifa, kwa sababu 61 katiba ilikuwa inataka katika nafasi ambazo rais atakuwa nazo, kila nafasi lazima kuwe na chombo cha kuweza kumsaidia anapoteua mtu, awe huyo mtu awe amepitia tanuru. Wote uwajibikaji ulikuwa kila nafasi lazima uchujaji ule asiufanye yeye.
Mimi siwasikii nyinyi watu wakizungumzia tulipojikwaa, unajua eh?
Mbona mimi sasa nipo hapa?
Watu wanazungumza sana tulipoangukia, lakini unajua mwanzo ndio mrefu sana
Tumejikwaa muda mrefu, muda mrefu. In fact labda nikwambie kwamba
Na hawa wazee hawa hamna hata mmoja walikuwa mwenye jeuri ya kuweza kuuliza, walikuwa wachache tu, kina Kambona, kina nani wanaweza kuuliza, wanapata matatizo, lakini unavyoanza kuna uwezekano mkubwa ndivyo utakavyomaliza, kwa sababu vitu unajua sisa mnakuwa kama unavirithi eh?
walikuwa wachache. Sasa ndio nasema kwa mfano
Unaelewa? Kwa hiyo
Siza, unajua kuna jambo moja.
Mnatengeneza utamaduni maana yake.
ukiingia unasema mimi nalibadilishaje hili lidude, kwa sababu lilishadhoofika huko. Wewe angalia kitu kidogo tu, namna ambavyo unavyoweza unapotaka kumwajibisha mtumishi wa umma, jinsi inavyokuwa ngumu.
Siza, unajua kwa nini tumemwongelea sana raia leo? Kwamba raia wetu ni dhaifu, raia wetu hawajibiki, ameachia mifumo.
Na nilikuwa natamani hapo uzimalizie zile ulisema kuna raia amesinzia, ya pili ukasema mifumo, ya tatu ulikuwa umesema sababu kama tatu.
Ndio. Mifumo sasa ndio tumeharibu mifumo ambayo mizuri, na nimesema kwamba katiba yetu ya Tanzania ni moja kati ya mfumo ambao tumeuharibu, na nikiunganisha na raia, ile point ya kwanza, raia wa Tanzania kwa hivi sasa kwa mfano anaona kwamba mfumo wa kuwachagua watu watuongoze umekufa.
Okay. Ndio.
Raia wa Tanzania anajua kwamba mfumo wa kuwachagua watu watuongoze, kikundi kidogo kituongoze, umekufa. Kwa hivyo muda huu ingekuwa ni mwaka 61, raia wangeweza kuamua wasitumie mifumo iliyopo tena ya kuchagua viongozi. Wangeweza kuamua badala ya kutumia vyama vya siasa, basi Siza ungeweza kuamua wewe ugombee, unagombea tu wewe mwenyewe, lakini mfumo wa kugombea mwenyewe bila kupitia kwenda kupiga goti kwa chama cha siasa, mfumo huo tuliufuta na wenyewe. Tumefuta mfumo wa rais akishachaguliwa ni lazima kama kuna mtu ana malalamiko aweze kwenda kushtaki mahakamani. Tumeufuta. Kwa hiyo rais akishachaguliwa huna, kwa kweli ni kama hakuna nywinywi wala nywinywinywi.
Hiyo imekuwepo tangu lini?
Muda mrefu nimesema hii haianzi leo.
Tangu wakati wa baba wa taifa.
Hii ni muda mrefu mfumo.
Sasa kwa nini
Ndugu KP, usije ukadanganywa kwamba mambo haya yameharibika leo. Mambo yameharibika kuanzia muda mrefu, ila tunao wajibu wa kuyarekebisha leo.
zamani sana?
Lakini kuharibika, naweza kusema mambo yameharibika muda mrefu.
Mlikuwa wapi?
Mlikuwa wapi kipindi Maria?
Tulikuwa tumesinzia. Lakini nahitaji KP na Siza, wito wangu wa mwisho ni kwamba tufanye jukumu letu kama wananchi tuliosoma kidogo, tuamshe watu.
Ndio.
Tuamshe watu, tuwaambie kumekucha, kwa sababu mimi nikitazama hivi naona watu wengi kabisa wamejifunika shuka, Saa 3 asubuhi bado wamejifunika shuka gubi gubi, sijui kama mnaijua gubi gubi.
Mimi hiyo kidogo mimi naikataa.
Unaikataa?
Hata mimi nilikuwa na swali hapo Deus.
Mimi naikataa hiyo.
Mimi nikiangalia kwa mfano Deus generation ya sasa hivi, kwa mfano tukitumia tu mfano mdogo wa space ya mitandao ya kijamii, kuna mwamko mkubwa sana. Kwa mfano hata